Ladies and gentlemen, ni siku nyingine tena kabisa na ni yule yule mtangazaji wako kipenzi, kwa majina naitwa Nanga. Leo niko maeneo ya Mabibo hapa Moroko. Ya, nimekutana na mshikaji ambaye tunataka tuzungumze vitu kwa ajili ya watu. Unajua sisi ni wazungumzaji wa watu, sisi tunaleta taarifa kwa watu, sisi tunazungumza kila kitu vile ambavyo vinawahusu watu. Na vitu ambavyo nataka kuzungumza leo ni ishu ambayo imejitokeza hapa katikati. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika juu ya mahusiano yanayoendelea sasa hivi. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika sana. Wanawake wamekuwa wakiwalalamikia wanaume sio watoaji hela kama ilivyokuwa mwanzo. Sijui unanielewa. Wanaume wengi sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanawasikilizia sana wanawake. Umeona, wanawake wamekuwa wao ndo wanaume, yani tunaweza tukasema issue imeenda vice versa. Wanawake ndo wamekuwa wapiga kazi, wanawake ndo wamekuwa wakulea familia, wanawake wamekuwa ndo wakufanya kila kitu kwenye majukumu ya kifamilia. Nini kimepotea? Ule mfumo dume umepotea, wanaume wanashindwa kuelewa majukumu yao. Nikasema si vibaya vitu hivi vinavyoendelea sasa hivi, nikutane na ndugu zangu tuweze kuzungumza mawili matatu ili kuweka sawa kabisa haya mambo yanaendelea. Ndugu yangu, habari yako?
Salama brother.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Mimi kwa majina wananiita Nanga, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevo Joka.
Ah, Kevo Joka. Uko kwenye social media?
Ya, nipo.
Instagram, TikTok unatumika kama nani?
Kama Kevo Joka, ukisearch pale anakuja.
Shukrani sana. Mimi naitwa Nanga, ukiingia YouTube ukiandika Nanga unanikuta na huyu mwenzangu hapa, yeye anaitwa Kevo Joka. Instagram kama Kevo Joka na TikTok anatumika kama Kevo Joka. Sasa Kevo Joka, natamani tuzungumze nini kimetokea hapa katikati, kwa sababu wanawake wamekuwa wakilalamika sana juu ya matumizi wanayoyafanya wanaume. Wanaume sasa hivi wamekuwa watu wa kujisahau, hawahudumii familia zao. Wanaume sasa hivi wamekuwa hawaendo wanawake zao. Wanaume sasa hivi wamekuwa hawajali ndoa zao. Nini shida? Changamoto iko wapi?
Cha kwanza mimi nashukuru sana. Ujue sasa hivi mchezo wa ngumi watu wanaupromote vizuri sana. Tofauti na zamani vile wacheza ngumi wengi ujue wanatoka Keko brother. Wanatoka Keko, wanatokea Mabibo huko, wanatokea wapi si. Ujue mchezo wa ngumi kwanza zamani ulikupo kama mchezo fulani wa kiuni hivi, wakabaji walikupo wengi wanapiga ngumi ujue. Lakini sasa hivi cha kushukuru sana wanapromote vizuri. Yaani mchezo wa ngumi umekuwa mchezo fulani hivi ambao unaburudisha. Yaani hata mtu mwingine anapenda kuangalia kwa kutokana na vipi? Hata wakabaji wamepungua. Zamani walikuwa hawapendi mchezo wa ngumi kwa kutokana na wale wakabaji walikuwa wengi basi. Ila sasa hivi support ambayo inapewa mchezo wa ngumi, alo bro, yani best sana.
Nimependa nimekutana na shabiki wa ngumi akiwa anazungumzia ngumi. Safi kweli kabisa, media zimejitahidi kupromote mchezo wa ngumi na mchezo wa ngumi umekuwa mchezo pendwa. Ukitoa mpira, ukitoa mziki, kuna mchezo wa ngumi. Boxing nayo imekuwa imetaradadi sana hapa nchini kwetu, na tuwashukuru Azam, tuwashukuru na wakurugenzi wengi, tushukuru na baadhi ya mapromota kwa ajili ya promotion zao kufanya mchezo wa ngumi unapendwa. Lakini swala nilokuwa nalizungumza mimi leo hapa, tunalizungumza juu kwamba wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu ndoa zao, kuhusu maendeleo yao, kuhusu mahusiano yao. Wao ndo wamekuwa wakina baba, wao ndo wamekuwa kila kitu kwenye familia zao. Unahisi wanaume wapi wanafeli au wanaume wapi wanateleza?
Ujue kama Mwakinyo anaona kama wenzie hawezi kufika mbali kwenda kupigana Ulaya. Hicho ndo kitu ambacho anafeli. Alafu kitu kingine cha kusema anaita wenzie wanawake. Hapana. Yaani mtoto wa kiume mwenzio anapiga mawe kama wewe, unamhitaji mwanamke? Yule anaogopa. Yaani kuna watu anawaona kabisa huyu akinipiga ngumi moja ananiua KO. Round 1 tu sekunde kadhaa anakufa. Lakini sasa anaita wenzio wanawake kuwatoa nje ya mchezo. Sijui umenielewa bro?
Kevo, tuelewane hapa tunachozungumza au tunachokizungumzia. Sawa. Na unaelewa unavyozungumza kuhusu ngumi, naelewa unachozungumza kuhusu tasnia ya boxing. Mimi ninachozungumza hapa ama tunachokijadili hapa ni issue hivi. Nini kifanyike ama nini kimetokea? Wanawake wengi wamekuwa wakilalamikia ndoa zao. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamikia wanaume wao. Wanaume wengi wameshindwa kutimiza majukumu yao, hususan kuhudumia wanawake, kuhudumia familia.
Mwanaume ni kiongozi wa familia, lakini sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wamesahau majukumu yao. Unahisi shida ni nini? Ugumu wa maisha, haki sawa ndio imeleta kitu kama hicho, ama wanaume wameamua sasa na wao walelewe ili wanawake wawalee?
Yaani huo ufala, mimi nakwambia. Huo ufala. Kwa sababu wewe uwezekane mtu anakufuata jimu. Akufuata jimu mapambano anapigiwa jimu. Jimu anakufuata anakupiga na vyuma vile. Wewe kubali pambano liwekwe sehemu husika, upigwe kama unapigika unapigika. Sio mtu akufuate jimu. Jimu kule unaenda kugombania nini? Hamna mkanda, hamna chochote kule jimu. Hata maji yenyewe ni hafifu, tofauti na event kwenye uwanja, watu wanakopo wengi, piskali kibao, watu wanakushangilia, umeona bwana. Sasa unataka mtu akufuate wewe jimu. Kweli Mwakinyo ana akili timamu? Nani sijui Mwakinyo, nani umesema?
Kata mwanangu, kata.
Sababu.